Chakula cha neno la Mungu kinaendelea katika utumishi. Tunajifunza maneno ya Mungu huku tukimtafakari Mungu kwa uweredi na kwa utauwa, lakini tunaendelea kujifunza katika Isaya. Isaya nabii alikuwa ni mtu mwenye maono makubwa katika dunia hii. Alisema katika Isaya 61, ukisoma hapa Isaya 61, tujenge mfumo wa kusoma neno la Mungu. Isaya 61 na ule mstari wa kwanza inasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa maana unaona Mungu akishakupaka mafuta ya Roho Mtakatifu kuhubiri neno la Mungu, anataka kwamba wewe unayetoa neno la Mungu uwe na ile uthabiti wa kutoa na lile neno la Mungu ambalo linatoka ndani ya pumzi zako, iwe na uvuvio na uweza na Roho wako Mtakatifu atamalaki katikati ya watu. Kwa maana unaona katikati ya maisha ya Mwalimu Yesu, wakati kipindi hicho, wakati anahubiri Injili Dekapoli, Yerusalemu, akitenda ishara na maajabu, alikuwa maisha yake ni maisha ya utauwa, kwa sababu maisha yake Yesu alikuwa maisha yake akimaliza kuhubiri makutano, alikuwa ni mtu anaenda katika bustani, mlima Mizeituni, alikuwa anaenda kuomba, alikuwa anaenda kuomba. Yesu alikuwa ni muombaji. Kwa hiyo ndio maana katika maisha yake Yesu, katika utumishi wake wa miaka 3 dunia, alifanya mambo makubwa, kwa sababu alikuwa mambo yake yote alikuwa anamuomba Mungu siku za maisha yake yote. Kwa hiyo unaona hapa anakwambia, enendeni duniani kote mkahubiri Injili, na kila kiumbe kiamini kwamba Mungu yuko, na kila kiumbe kitii kwamba Mungu yuko. Kwa maana unaona habari ya kuhubiri hili neno kwamba Injili iende duniani kote. Hiki ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Tunahubiri maneno ya Mungu, tunatangazia watu habari za ufalme wa Mungu. Huu ufalme wa Mungu huwezi ukauishi kama hujui neno la Mungu, huwezi ukauishi kama hujui Biblia, huwezi ukauishi kama hujui kuisoma hii Biblia na kuiomba. Lazima ujifunze. Ndio maana Yesu hapa anakwambia watumishi wa Mungu, Isaya anasema Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Mungu ameshaachilia mafuta ya Roho wake Mtakatifu juu ya utumishi wako. Kwa hiyo wewe ndio dira, unatakiwa uachilie baraka ndani ya hao waumini wako, ndani ya hao unaowaongoza, waone neema kwako zikiachilia, waone baraka kwako kiachilia zinakuwa na baraka. Siku zote huwezi ukaachilia kama wewe unayeongoza watu kama huna mfumo wa kumwomba Mungu. Siku zote lazima wewe mtumishi wa Mungu utenge muda wa kuomba Mungu, utenge muda wa kuyaishi haya maneno ya Mungu, uyavuvie yale maneno ya Mungu yawe na uungu, yawe na uwezo, yawe na nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa maana vita vyetu si vya nyama wala ni kwa damu, ni katika pepo na wale roho wachafu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tuko katika kupigana katika vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiyajua hayo, lazima uyaishi yale maneno ya Mungu. Utenge muda wa kumuishi Mungu wa Ibrahimu na Yakobo, utenge muda wa kumuuliza Mungu, wa kupata mazungumzo na Mungu, wa kuomba Mungu, wa kumuishi Mungu, ili Mungu ajidhihirishe ndani ya maisha yako, Mungu akuweke Roho wako Mtakatifu awe unaponena neno la Mungu, basi neno la Mungu liwe na uvuvio wa Roho wako Mtakatifu, liwe na neema za ajabu ndani ya maisha ya wataua wako wale unaowaongoza. Ndipo hapo ukisoma katika sasa, ukisenda katika Isaya 60, ukishakuwa mtaua wewe kiongozi unayehudumia kundi fulani au unahudumia jamii fulani, pale ndo unashangaa Mungu sasa anaachilia neema kwako. Unashangaa pale sasa Isaya 60 anakwambia inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekuzukia. Kwa maana Mungu kisha muishi, basi ndani ya wale mataifa unaowaongoza utawatangazia kwamba inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekuzukia. Kwa maana wale sasa ile nuru utakuwa unaiachilia kwa wale waumini wako kwa neema ya ajabu. Kwa sasa Mungu anatembea na wewe, kwa sababu siku zote katika mfumo wa maisha lazima uyaishi yale yale yote ambao unamuishi Mungu wa Ibrahimu, uyaishi kwa utauwa wako wote, ndipo mkono wa Bwana utauona Juu ya neema yako. Kwa maana hapa Isaya 60 mstari wa kwanza anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Unaona kwamba yani siku zote ukishakuwa na Mungu anakwambia ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuzukia. Kwa sababu siku zote ukishamjua Mungu, ina maana pale unaanza hatua zako za kuondoka katika ulimwengu wa utendaji wa kazi ile ambayo unaifanya wewe muumini wa kawaida. Sasa natakiwa uanze mfumo wa kumwishi Mungu katika kazi zako zile unazozitenda. Mungu, ukishaanza kumwamini Mungu tayari unaondoka na Mungu. Yaani madhabahuni pale kwa madhabahu katika mimbari, Mungu anakutangazia kupitia huyo mtumishi wa Mungu mchungaji, anasema ondoka uangaze, nuru yako imekuzukia, utukufu wa Bwana utajidhihirisha katikati ya mataifa na makabila. Wataiona ile nuru ya utauwa wako katika utendaji wa kazi. Ndio Mungu ataanza kujidhihirisha kwa mkono wako wa nguvu. Ndio utashangaa matendo ya ajabu, milango iliyofungwa inafunguka, malango yaliyofungwa, shetani aliyekufunga ile milango, aliyekuvunja moyo, utashangaa yale yote yanarudishwa, yaliyoliwa na nzige, palale na madumadu yanarudishwa kwa mkono wa nguvu. Ndipo pale utashuhudia matendo ya ajabu katikati ya mataifa na makabila, watajua kweli wewe ni Mungu anaishi ndani yako. Lakini Mungu anaenda mbali, anasema tazama, maana tazama giza halitakufunika dunia. Kwa maana tazama giza halitafunika dunia. Kwa maana hapa tayari Mungu ameshakuwa nuru kwako. Kwa maana kwamba mwangaza wa jua utakuwa nuru kwako. Ina maana giza kwako tena halitatajwa. Kwa maana nuru ile uliyoipata katika Mungu inatakiwa uiishi, uinyenyekee, yani uiishi na uwe ile nuru yani uiishi katika maisha yako. Usiache ile nuru ambayo umetamikiwa katika mimbari au katika madhabahu kwamba ondoka uangaze. Ile nuru ambayo unatembea inatakiwa uiishi. Sasa uwe ni mtu ambaye unamwabudu Mungu katika roho na kweli, uyaishi maisha hayo katika utauwa, katika chemichemi za Mungu za aliye hai, huku ukitazamia ule mji ambao unayojenga ni Mungu mwenyewe. Huko unakokwenda utashangaa Mungu atakayekupigania. Ndio ukisoma katika ile ile Isaya 60:17 unashangaa kuna maneno hapa Mungu anakwambia tayari ukishakuwa unamuishi Mungu akishakubariki katikati ya mataifa na makabila, anakwambia Isaya 17 60:17 anasema badala ya shaba nitaleta dhahabu. Ina maana Mungu anakwambia atakubariki, yani badala ya fedha ataleta dhahabu. Ina maana utabarikiwa, ataleta dhahabu. Akitoka dhahabu anakwambia badala ya fedha nitaleta chuma. Kwa hiyo atakuwa yani utakuwa wewe ni mbarikiwa, umebarikiwa katika nyanja zote, katika section zote. Anakwambia badala ya chuma nitaleta shaba, nitaleta mawe, nitaleta yani fedha, yani fedha. Haya mambo ni ya fedha, yani tunazungumza mambo ya hela sasa. Mungu atakubariki katika mipango yako, katika kazi za mikono yako utabarikiwa. Lakini hii mipango yako haiwezi kubarikiwa kama wewe haufanyi kazi. Wewe kijana umekaa tu huna kazi yoyote, huwezi kubarikiwa. Fanya leo akili yako, mindset yako ya akili yako badilika. Anza kufanya mfumo wote, hata kama wewe una mtaji. Mtaji wa kwanza ni mtu wa kwanza wewe, unatakiwa ujiaminishe kwa watu wewe. Siku zote hauwezi watu kukuamini kama hawakujui. Lazima watu uende kwa watu wakuamini. Wakisha kuamini watu, mtaji wa kwanza ni, anakuambia cha kwanza, mtaji wa kwanza ni uaminifu. Binadamu yoyote, mtaji wako wa kwanza ni uaminifu kwa watu. Ukishakuwa mwaminifu kwa watu, lazima watu watakuamini. Wakishakuamini watu, wataanza kukupa kazi. Watakupa kazi. Hata mtu akishakuamini tayari ataanza kukupa, bwana, fanya 1 2 3. Anzia hapo uaminifu. Wewe utashangaa Mungu anaanza kukubariki katika mipango mbalimbali. Kwa unashangaa Mungu huko akasema baraka kubwa, kuna baraka za fedha, kuna baraka za chuma, kuna baraka za dhahabu, kuna baraka za ya kila namna ziko kwa Mungu. Lakini anakwenda mbali, Mungu anasema nitafanya wasimamizi wako kuwa amani. Ina maana wale wanaokusimamia, wale wafanyakazi wako watakuwa amani, wanaokutoza fedha, wale wanaokutoza fedha kwako, ina maana watafanya kuwa amani. Ina maana wanavyosema wale wafanyakazi wako, ina maana katika nchi yako kuna ile mfumo wa serikali, wale tunasema TRA wanaokutoza fedha, ina maana wale wanaochukua ushuru wa TRA watachukua yale mapato yao sahihi, hataongeza wala kupunguza. Ndio maana ya watozao fedha watakuwa haki kwako. Kwa hiyo unashangaa Mungu hapa anabainisha kwamba mtu kisha kuwa mtaua wa Mungu naye muishi neno la Mungu, Mungu kaachilia baraka kwetu za ajabu sana.
Na ili neno la Mungu kama Biblia, Biblia ni kitabu ambacho kimejaa hazina, kimejaa fikra, kimejaa utukufu wa ajabu, kimejaa matendo ya ajabu. Sema siku zote katika maisha, ukiamua kumuishi Mungu kama Mungu, uwe msoma Biblia. Yaani maneno yako yote ya utumishi wako yote, maneno yako ya uchaji wa Mungu, itegemee Biblia, iishi Biblia katika maisha yako yote. Uwe msoma neno, soma neno. Siku zote ukisoma neno utayaishi katika mazingira ambayo kutegemea. Utashangaa maisha yako, utaishi kwa miujiza mbalimbali ambayo Mungu kaamuru, utaishi kwa miujiza. Lakini siku zote katika maisha yako usitegemee miujiza tu kwamba utapata, utatembea barabarani utaokota hela. Miujiza mara nyingi inatokea pale endapo na wewe umechukua hatua, unafanya kazi yako yoyote ile, utashangaa Mungu anakuletea miujiza ndani ya kazi yako. Unashangaa unapata mambo ambayo kuyategemea. Utashangaa Mungu anafungua milango ambayo kutegemea. Ndio ile tunasema miujiza sasa inatokea ndani ya maisha yako. Kwa hiyo usitegemee kwamba utapata muujiza kama hauko katika mfumo wa kufanya kazi. Kwa hiyo siku zote katika kazi ndio tunapata miujiza, tunapata mambo ya ajabu huko. Kwa sababu siku zote hapo nasema Mungu, wakati wana wa Israeli wanasafiri kwenda katika ile nchi ya ahadi, anakwambia wakiwa jangwani, kwa maana walikuwa wanakula mana, kwa sababu pale jangwani kulikuwa hakuna mashamba. Lakini walipofika katika nchi ya ahadi, Mungu mwenyewe anakwambia hawa watu lazima walime, lazima wawe wafugaji, lazima wafanye kazi. Kwa hiyo utashangaa Mungu asema hizi baraka ambazo nawapeleka katika nchi hii ya ahadi ya maziwa na asali, ina maana ule mfumo wa baraka nitawapeleka katika nchi ya makomamanga. Kwa hiyo pale Mungu anasema na wao lazima washare zile baraka, lazima na wao wahusike katika kutengeneza ule mfumo wa baraka ili wauendee katika ule mji wa baraka ambao ni ule mji wa maziwa na asali. Lakini Mungu hapa anasisitiza kwamba watu wafanye kazi, wale Waibrania, wale wana wa Israeli, kwa sababu Israeli ni taifa tukufu, ni mtoto mzaliwa wa kwanza wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yeye ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo unashangaa Mungu alitembea na baba zetu, kwa sababu baba zetu walikuwa wanazijua njia za Mungu. Baba zetu walikuwa ni watu ambao walitembea na mafuta ya Roho Mtakatifu, walikuwa ni watu wastahiki, walikuwa watu wanaoishi neema, wakichuchumilia ile neema kwamba Mungu wetu ni Mungu, ni moto ulao, ni Mungu anayejibu kwa wakati wote, ni Mungu anayetenda ishara na maajabu, ni Mungu anayeweza katika yeye tutie nguvu. Hakuna jambo lolote lisiyomweza Mungu wa Biblia, lolote analiweza. Yaani kuna mambo katika maisha yako unaweza ukaona kwamba kwako hayawezekani, lakini Mungu kwako hayo Mungu ndiye anayeweza. Sasa yeye Mungu hayo mambo ambayo unaona kwako ni mlima, kwako yeye anaona kwake ni kama mteremko. Yeye kwako ukiona kama bahari, kwako anaona kama ni njia, yani ni njia ambayo ni tambarare. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Siku zote ukimtegemea Mungu katika maisha yako, utamuona Mungu kwa mkono wa ushujaa na kwa mkono wenye nguvu. Nasi tunashangaa matendo ambayo ukisoma baba zetu wa imani jinsi walifunga makano ya simba wakimwabudu Mungu, milango ya gereza ikifunguka kwa matendo ya ajabu. Lakini haya yote unaamini kwamba hao watu walifanya haya yote kwa sababu maisha yao yote walimtegemea Mungu, maisha yote walimuishi Mungu wa Ibrahimu, maisha yao waliamini kwamba Mungu kwao ni namba moja. Walimtii Mungu kwa kile kitu ambacho walimwambia, walikifanya kwao kwa asilimia 120, kwa maana waliamini Mungu kwao ndio maisha, waliamini Mungu kwao ndio baraka, waliamini Mungu kwao ndio ushindi. Na maana ukisoma katika vitabu mbalimbali kipindi cha wana wa Israeli wakati wanapitia katika vita na Wafilisti, lakini unaona wa kipindi wana wa Israeli walivyomwacha Mungu walipigwa, lakini ukiona wakirudi kwa Mungu wakinyenyekea walikuwa wanashinda. Kwa unaona kwamba Mungu ukikaidi amri zake anakuacha, ukizitii zile amri zake anakuwa kwako nguvu kwako. Kwa hiyo unashangaa hapa kwamba Mungu, kwa hiyo Mungu siku zote ukimuishi Mungu kwa utaua na kwa neema yako, basi Mungu anaithibitisha kwako matendo ya ajabu. Nasi tunashuhudia matendo yako ya ajabu aliyetenda tangu vizazi na vizazi. Lakini leo wakina Musa hawapo, leo wakina Elia hawapo, lakini tuna watumishi wa Mungu ambao wanatuongoza, kwa sababu hivi kazi za Mungu, anakwambia kazi ya Mungu ni vijiti, inarithishana na kurithishana. Kwa sasa hivi tuna watumishi wa Mungu ambao wako wanatuongoza kutoka kina Musa mpaka sasa hivi, lakini tuko katika misingi ya kusoma neno la Mungu katika Biblia. Kwa hiyo ndio maana Wazee wetu tunasoma maisha ya wazee wetu wa zamani wakina Musa, wameturithisha katika neema yake, wakitembea katika utauwa, wakimwabudu Mungu hata leo. Kwa hiyo na sisi haya tunayaishi tukitazamia ule mji ambao tutakaojenga ni Mungu mwenyewe katika maisha yetu, tukitazamia baraka ambayo tutakaturithisha ni Mungu mwenyewe, Mungu muumba mbingu na nchi, tukitazamia mambo makubwa huku tukiamini Mungu atatuheshimisha katikati ya makabila na mataifa. Lakini hiyo heshima katikati ya makabila na mataifa haiwezi kuja hivi hivi, lazima uwe na mfumo wa kumwabudu Mungu, uwe na mfumo wa kuyaishi yale maneno ya Mungu, ukitenda kazi katika weledi wako katika nyanja mbalimbali. Usiwe mtu unaenda sehemu ambayo unasema Bwana, ukishaombewa unaenda kukaa kwamba muujiza utakuja. Wewe ndugu yangu utasubiri sana. Mungu hayuko hivyo. Mungu hakai na watu wajinga. Mungu anakaa na watu wenye akili, kwa sababu siku zote Mungu kakupa akili. Mungu ukishabarikiwa katika madhabahu takatifu, basi pale inatakiwa uanze mfumo wa kufanya kazi. Kwa hiyo uende ujibidishe kufanya kazi yoyote ile, fanya kazi katika ile kazi ambayo unaifanya hapo, eza uko katika shirika, uko katika kampuni, ufanye kazi kwa weledi, kwa maana wewe una Mungu. Uwe ndo kioo cha kampuni yako, uwe ndo kioo cha kampuni yako, uwe kioo katika hiyo tasnia yako, katika hiyo kazi ambayo unaifanya. Pale popote ambao mkono wako unafanya kazi, basi watu wahesabu kwamba wewe unafanya kazi kweli, mkono wa Mungu u juu yako. Wazione zile neema za Mungu, wauone uso wa Mungu uking'aa kwako katikati ya makabila na mataifa. Hakika wakikuona tu wanajua kweli mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Baba utukuzwe, Baba ubarikiwe, Baba usujudiwe, Baba upewe sifa. Mungu wa milele, Mungu wa uzima, mtukufu wa Ibrahimu, Mungu muumba mbingu na nchi, uliokuwako tangu atakuweka misingi ya ulimwengu, uliyejaa heshima, uliyejaa mamlaka, uliyejaa neema, uliyejaa upendo, uliyejaa chemichemi za uzima, Mungu wa milele, wewe ni Mungu unayetupenda.